Na tukio la kumtorosha binti chini ya miaka 18 kwamba kwenda kumuoza, na hili tukio lilitokea tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022, yalikuwa ni majira ya saa 5 na dakika 45 usiku katika maeneo ya Tazara, kituo cha Terminal ni huko Ifakara, ambapo mtu aitwaye ambaye anashikiliwa na polisi, huyu anaitwa Kilija Omoto, huyu ana miaka 31, ni mkulima na mkazi wa Mngongole, lakini na mwenzake ambaye anaitwa Kwemba Tarara, huyu ana miaka 70, pia ni mkulima na mkazi wa Mngongole, kwa kosa la kuozesha binti chini ya miaka 18. Ni kwamba hawa walikamatwa wakati wanamtorosha au wanamsafirisha binti aitwaye Sado Osona, huyu ana miaka 16, ni mkazi wa Kikwawila, kwamba anaenda kuolewa na mchumba au mwanaume ambaye alikuwa hamfahamu, lakini vile vile ni kwamba tayari mahari ya ng'ombe 30 ilikuwa imekwisha tolewa na huyu binti alikuwa anasafirishwa kwenda mkoani Mbeya, na tayari huyu binti alikwisha toa malalamiko kwa uongozi wa kijiji, kwa maana kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Kikwawila, kueleza kwamba anaozwa bila kuwa na idhini yake. Kwa hiyo baada ya hii taarifa kutolewa ndipo sasa polisi tulijulishwa na kufuatilia na kwenda kuwatia mbaroni. Sasa hivi tunawashikilia na tunaendelea na upelelezi, na upelelezi ukikamilika tutawafikisha mahakamani kwa kosa hilo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.